Usinipite Mwokozi,
Usinipite.
Unapogusa
Unapogusa wengine,
nami
niguse.
Usinipite Rabi, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Bwana,
Usinipite Yesu,
usinipite.
Unapogusa
Unapogusa wengine, nami niguse.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Yesu, unapogusa usinipite, usinipite Yesu, unapogusa wengine. Oh, usinipite Bwana, usinipite unapoponya wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapobariki wengine, nami niguse. Usinipite, usinipite unapogusa nami leo Yesu, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Yawe, kama unabariki wengine. Usinipite, usinipite Yawe, unapogusa wengine. Yesu, jioni ya leo na mimi leo. Mwambie Yesu asikupite jioni ya leo. Mwambie kama unagusa kwa wengine, nami niguse. Kama birika linavyo Mungu wangu linavyotibuliwa, nami birika lisinipite mchana wa leo, lisinipite jioni ya leo. Liguse Yawe, liguse Mfalme. Sema kwa kinywa chako, sema Mfalme amani. Mwambie Mungu usinipite, usiniache mchana wa leo. Kukanyaga kwangu hekaluni sio bure, kuingia madhabahuni kwako sio bure. Yesu, usinipite, usinipite siku ya leo. Iwe historia kwangu katika biashara yangu, usinipite katika kazi yangu, katika masomo yangu, katika maisha yangu ya kila siku, usinipite. Yawe, usinipite.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Hebu ongeza makofi mengine kwa Bwana Yesu. Bado. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ushindi wake mkuu. Unajua namna tunavyomshangilia Mungu wetu ni kama vile ni watoto yatima, ni kama vile watu tuliokosa tumaini, kama vile watu ambao tuko kwenye vifungo, ni kama vile hatuna uhuru tena. Tunamshangilia Bwana kwa unyonge mno.
Yes.
Tumekata tamaa mno, kama vile tumeteswa mno. Hebu mpe makofi mengi ya ushindi Bwana Yesu. Hebu inua mkono wako wa kuume. Sema, Bwana Yesu, ni jioni nyingine tena naenda kusikia neno lako kama ulivyokusudia. Ninajua yapo makusudio ambayo umeyakusudia kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake zote na hila zake zote.
Yes.
Kila namna atakavyosimama kunizuia nisisikie neno lako, nisielewe neno lako, kwa jina la Yesu, mbinu zake zote naziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mbinu zake zote naziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Mipango yake aliyoipanga ili kuzuia nisifanikiwe kupitia ibada hii, na haribu kazi zake, na haribu kazi zake kwa jina la Yesu, Pepo waliokamata ufahamu wangu kwa jina la Yesu, Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Achia pepo waliokamata masikio yangu ili nisisikie neno lako, kwa jina la Yesu, Ninawaamuru toka katika masikio, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, kila nguvu ya uharibifu iliyonifumba macho ili nisione sawa sawa na wewe Bwana utakavyo, Ninaamuru hizo nguvu ziniachie, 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 na nikaone sawa sawa na wewe ulivyokusudia, kwa jina la Yesu, Pepo wote, falme zote, wakuu wa giza waliokamata anga ili kusudi kuharibu ibada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Natuma moto kwa wakuu wa anga, natuma moto kwa wakuu wa giza waliokamata, walioachilia mashambulizi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, kwa jina la Yesu, Wakuu wa giza waliosimama katika anga kuzuia maombi yangu yasifike kwa Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Natuma moto ukawateketeze, natuma moto ukawateketeze wote waliosimama kuzuia maombi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Achia,
Mipango yake aliyoipanga ili kuzuia nisifanikiwe kupitia ibada na haribu kazi na haribu kazi kwa jina la Yesu. Pepo waliokamata ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia pepo waliokamata masikio yangu ili nisisikie kwa jina la Yesu. Ninawaamuru toka katika masikio, achia kwa jina la Yesu, achia kila nguvu ya uharibifu iliyonifunga ili nisione sawa sawa na wewe Bwana utakavyo. Ninaamuru hizo nguvu ziniachie, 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 na nikaone sawa sawa na wewe ulivyokusudia, kwa jina la Yesu. pepo wote, falme zote, wakuu wa giza waliokamata ili kusudi ili kuharibu ibada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa wakuu wa anga, natuma moto kwa wakuu wa giza waliokamata, walioachilia kwa jina kwa jina kwa jina la Yesu. Achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, kwa jina la Yesu. Wakuu wa giza waliosimama katika anga kuzuia maombi yangu yasifike kwa Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatuma moto ukawateketeze, natuma moto ukawateketeze wote waliosimama kuzuia maombi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia. Jesus.
Asante Yesu, kwa sababu umesikia.
Asante Yesu Sababu
Asante Yesu kwa kunifungua. Umefungua masikio yangu, umefungua macho yangu, umefungua moyo wangu.
umefungua masikio, umefungua macho Umefungua.
Sasa niko tayari kusikia mapenzi yako.
Sasa niko tayari kusikia Mapenzi.
Karibu Yesu, unihudumie sasa kwa jina la Yesu.
Karibu Yesu, unihudumie sasa Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Nikusalimu katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na uwezo, ambalo kwalo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuliabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Paul Mussa, ni mtu wa habari njema, maana ninazo habari njema za Mungu kwa ajili ya dunia na kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Na jioni ya leo ninayo habari njema kwa ajili yako ambayo Mungu amezungumza nami kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya msimu wako, ili kusudi niweze kukuletea na Mungu aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, maana halisi ya habari njema ni ujumbe unaoleta majibu penye maswali. Haleluya. Maana halisi ya habari njema, maana yake ni ujumbe unaoleta majibu mahali palipo na maswali. Habari njema ni ujumbe unaoleta msaada mahali penye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana halisi ya habari njema. Na mimi ninayo habari njema ambayo imebeba majibu yako jioni ya leo. Ninayo habari njema kutoka mbinguni ambayo imebeba msaada wako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri unisikilize vizuri. Nataka nianze kutembea maana tunazo dakika chache. Kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia redio, mnaweza mkatuma mahitaji yenu na mkaungana nasi kwa namba ya simu ambayo naenda kuitaja. Pamoja na wewe unayenitazama kupitia YouTube channel ya Efeso Life Church TV. Ipo namba yangu ambayo itawekwa kwenye channel pale, na kama kuna jambo utatumia hiyo namba kwa ajili ya ushauri na maombezi. Namba yangu ya simu ni 078 65 87 600. 078 65 87 600. Kumbuka tuko Tabora, Bomba Mzinga, kanisa la Efeso Life Church, kituo cha maisha mapya. Haleluya. Mwana wa Mungu, nataka nikuletee mambo ya kufanya unapoingia msimu mpya. Mwezi wa 11 tunatembea juu ya habari ya msimu mpya. Na katika msimu huo mpya tunaona kwamba ni msimu wa kupanda mbegu, ni msimu wa kulima. Kwa hiyo katika mwezi huu tunataka tukuletee habari hizi zinazohusu msimu mpya. Na pengine ulizoea kusikia neno msimu, haukuelewa nini maana ya neno msimu. Na kila mwaka kumekuwa na misimu tofauti tofauti kulingana na kalenda ya dunia tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika misimu hizi tumekuwa tukiingia ndani ya misimu hiyo na tunafanya mambo ambayo yamekusudiwa ndani ya msimu huo, na tumejaribu kufanya na mengine yameshindikana katika msimu huo ambamo tulikusudia tufanye mambo mazuri, lakini kwa sababu hatukujua mambo ya kufanya katika msimu mpya, tulikuwa tunaingia bila kufahamu, tulikuwa tunaenda bila kujua, na matokeo yake hatukufikia makusudio ambayo yamekusudiwa na Mungu katika msimu husika. Bwana Yesu asifiwe. Na usipofahamu ni sawasawa na usiku wa giza. Kwa nini walitumia msemo huu usiku wa giza? Maana yake tunajua wote habari ya giza ni kwamba ni kitu ambacho hakikuruhusu kuona chochote. Hata kama kuna mtu anatembea anakuja kwako, kwa sababu ni giza, si rahisi sana kumuona. Hata kama adui Adui yako anataka kukuua, ni si rahisi sana kumuona wakati wa giza. Na ndiyo maana wakasema kutokujua ni sawa na usiku wa giza, kwa sababu hauwezi kuona chochote, hauwezi kuona mahali unakoenda, wala hauwezi kufanya kwa usawa kile ambacho umekusudia kukifanya katika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya msimu basi? Tunaposema msimu, maana yake nini? Kwa wale wenzetu kwa lugha ya Kiingereza wametafsiri neno hili wakasema ni season. Sio zile season ambayo ipo katika kalenda ya kawaida ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye msimu mpya kuna vitu huwa vinabadilika kwa sababu vimewekwa maalum kwa ajili ya wakati ule. Katika msimu mpya zipo kanuni katika msimu ule huwa zinabadilika kwa sababu ya muda huo fulani ambao umewekwa kwa ajili ya mtu fulani, au kwa ajili ya dunia, au kwa ajili ya kanisa, au kwa ajili ya ulimwengu. Mfumo wa maisha katika msimu mmoja na mwingine huwa ni vitu viwili tofauti. Unapoondoka katika msimu mmoja, mfumo wake wa maisha huwa ni mfumo fulani ambao ulikuwa umewekwa kwa ajili ya msimu ule. Na unapotoka katika msimu ule kwenda msimu mwingine mpya, napo kuna mfumo wa maisha ya msimu ule huwa unabadilika kwa sababu umewekwa maalum kwa ajili ya msimu huo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Nisikilize, utanielewa. Nataka nikupeleke sehemu nzuri sana ambapo utaenda kufaidika, na baada ya hapo utaenda kujua na tutaenda kuomba kwa Mungu. Kumbuka, kuna misimu ya dunia kama nilivyosema, kiulimwengu, na katika misimu hii nayo ina mabadiliko yake, mabadiliko ya kidunia, mabadiliko ya kimsimu. Na kuna misimu ya kiroho, na pia kuna mabadiliko yake katika misimu hii ya kiroho. Yaani katika ulimwengu wa roho yapo mabadiliko ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano, tunapozungumza habari ya msimu wa kiroho, wewe ni mtumishi, umeokoka. Kuna mahali fulani wewe uliyeokoka unapelekwa. Na unapopelekwa mahali pale, maana yake eneo lile linakuwa ni eneo jipya. Linapokuwa eneo jipya, maana yake ni msimu mpya, ni kipindi kipya, ni nyakati mpya. Katika nyakati hizo mpya ipo mifumo yake ambayo imewekwa kwa ajili ya kuenenda kwayo, na hauwezi ukaenenda sawa na kipindi kile ambacho ulikuwepo awali, maana tayari umeshatolewa katika mfumo huo, unapelekwa kwenye mfumo mwingine ambao ni wa msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango kile ambacho utapewa, hivyo hivyo na mifumo yake ni tofauti ya kiwango kile kile ambacho umepewa. Na ndiyo maana usipofahamu kwamba katika kila msimu ambao unaendea, kila kipindi ambacho unakiendea, kila level ambayo unaiendea, kila kiwango ambacho unakiendea kina mabadiliko yake, kina mifumo yake. Mtu mwingine anaweza kaondoka kwenye kiwango kingine alichoondolewa kupelekwa kiwango kingine, bado akaendelea kuenenda sawasawa na mifumo ambayo alienenda katika mfumo ule ambao ametolewa. Yawezekana ulikuwa ni mfumo wa chini, sasa Mungu amesema akupandishe kwenye kiwango kingine. Sasa ni tofauti. Ile mifumo ambayo ilikuwa kwenye kiwango cha zamani ni tofauti na mifumo ile ambayo utapewa katika kiwango kile cha juu. Bwana Yesu asifiwe.
Na watu hapo ndipo huwa wanakosea, kwa sababu wanaondoka kwa ukariri, wanaondoka na staili zile zile ambazo walikuwa nazo zamani. Wanashindwa kuelewa kwamba tayari mifumo imebadilika, na wanajikuta hawaendi popote kwa sababu waliondoka kwa kukariri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapotembea kwa mazoea katika kiwango kipya ni ngumu sana kufanikiwa. Hebu tuangalie Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Mhubiri 3 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Inasemaje? Subiri. Kwa kila jambo
Kuna majira yake.
kuna majira yake. Na tunapozungumza habari ya msimu, tunazungumza juu ya majira. Maana yake katika kila msimu ambao mtu anapewa kuna jambo lake. Umenielewa vizuri? Yaani unapopelekwa kiwango kingine, uelewe kwamba kwenye kiwango kile lipo jambo linalohusu juu ya kiwango kile. Unapopelekwa sehemu nyingine mpya, kumbuka ya kwamba katika sehemu hiyo mpya lipo jambo ambalo limekusudiwa katika msimu huo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasemaje?
Na wakati kwa kila kusudi
Na wakati kwa kila kusudi
chini ya mbingu.
chini ya mbingu.
Mstari wa pili.
Huo huo wa kwanza. Nimekueleza habari ya msimu, ni kwamba ni kipindi maalum ambacho unapelekwa, yani kinakuwa ni kipya tofauti na kule ambako ulikuwako. Nikutolee mfano, pengine hujanielewa. Maana yake ni kwamba mtu ambaye alikuwa anasoma pengine akamaliza form 4, sawa eh? Akamaliza form 4, maana yake tayari kuanzia form 1 mpaka form 4 ule kilikuwa ni kipindi cha shule ya sekondari cha kujifunza masomo ya sekondari, nao ulikuwa ni mfumo wa kule, si ndio eh? Atakapoondoka form 4 akafanya mtihani akafaulu, akaenda form 5 na form 6, ule mfumo wa masomo ya sekondari unakuwa ni tofauti na masomo ya O-level, yani ya form 5 na form 6, si ndio eh? Sasa maana yake huyu mwanafunzi tuchukulie mfano, akatoka na mfumo ule ule ambao alikuwa anautumia huku sekondari, akaenda nao kule form 5 na form 6, maana yake hauwezi kumsaidia kwa sababu mfumo ule ulikuwa ni special kwa ajili ya masomo ya sekondari, ya level ya sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyo, mtu anapoolewa maana yake anaingia kwenye kipindi kipya, si ndio eh? Anapoondoka kwenye ubachela anaenda kuolewa au anaoa, maana yake ameingia kwenye msimu mpya ambao kuna mifumo yake ya kuenenda katika msimu huo mpya. Na ndiyo maana ukiona mtu ameondoka kwenye ubachela, ameoa au ameolewa, lakini bado anatenda sawasawa na vile alivyokuwa hajaoa au ameolewa, maana yake yule mtu hakujua ya kwamba ameingia kwenye msimu mpya. Na mtu huyo ni rahisi sana kuanguka na kushindwa kuendelea kwa sababu hawezi kuzingatia ama kufata zile kanuni ambazo zinapaswa azifate katika msimu huo mpya. Mhubiri anasema kila jambo limekusudiwa katika wakati fulani, na hilo jambo lisipofanyika katika wakati huo ambao umekusudiwa, maana yake haliwezi likaenda kufanyika kwa wakati mwingine tena, haliwezi kufanyika katika msimu mwingine tena. Kwa kila jambo lina wakati wake, lina majira yake. Katika kusudio la Mungu Chini ya jua. Maana yake Mungu, unapoona msimu mpya umekuja, kumbuka maana Mungu amekusudia kukupa msimu mpya. Lipo jambo ambalo amelikusudia ulitimize au alitimize katika maisha yako. Unapoona msimu wa kilimo umeingia, maana yake ni msimu ambao Bwana amekupa, na katika msimu huo lipo jambo ambalo Bwana amelikusudia alifanye kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila msimu unaoingia, kila msimu unaoingia, lipo jambo ambalo Bwana amelikusudia. Lipo jambo ambalo Bwana amelikusudia katika maisha yako. Sasa unapoingia msimu mpya, lipo jambo muhimu sana la kufahamu. Ukilifahamu jambo hili, maana yake wewe kila hatua utakayokuwa unaenda lazima ufaulu, lazima ushinde, lazima lile kusudio la Mungu litimie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kuu la kufahamu unapoingia katika msimu mpya, lazima ujue katika kila kiwango unachoenda, katika kila msimu unaoingia, kila nyakati ambazo unaenda, ujue kuna vita katika msimu wako mpya ambayo inaletwa na adui kwa ajili ya kukuharibia mambo yako katika msimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kila level unayoiendea katika maisha yako, kila level ambayo unaiendea katika maisha yako, kumbuka ipo vita ambayo imesimama, imeletwa na adui. Kazi yake ni kukuharibia lile jambo ambalo limekusudiwa, ambalo amelisema mhubiri kwamba kila nyakati zina jambo lake, kila majira yana jambo lake ambalo linakuwa limekusudiwa chini ya dunia. Maana yake kwamba adui kazi yake ni kutembea, kuangalia, kufuatilia msimu wako jinsi unavyokuja, na kazi yake ni kwenda kukutega katika msimu ule. Adui anaweza akatangulia kuingia kwenye msimu wako. Kwa sababu nini? Kwa sababu tayari Mungu anakuwa ameshapanga mipango yake, na anapokuwa amepanga tayari shetani ni wa kwanza kuona kwamba huyu mtu amepangiwa kitu fulani, amepangiwa kupandishwa kazi. Kumbuka, unaingia kwenye kipindi kipya, umeingia kwenye msimu mpya, na katika msimu huo utakapoingia, lipo jambo ambalo limekusudiwa ulifanye au Bwana alifanye kwa ajili yako. Maana yake jambo la kwanza adui ni kuangalia, je, katika msimu huu ambao huyu mtu amepewa ni jambo gani ambalo amekusudiwa katika msimu huo? Na anapoliona jambo ambalo limekusudiwa na Bwana likiwa ni jambo jema la kukupeleka mahali pazuri, kazi yake ni kwenda kusimama katika msimu huo, kukusubiria wewe unapoingia katika kipindi hicho kipya, kukusubiria wewe unapoingia katika wakati huo mpya, kukusubiria unapoingia katika level hiyo, ngazi kubwa ambayo umepewa, ili kusudi aweze kukushambulia, aweze kukuharibia, ili usiweze kufaidika na lile jambo ambalo limekusudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka, kila level unayoenda yupo adui anakusubiria, ameweka vita ili aweze kukushambulia na kukuharibia, ili usiweze kupata kile ambacho kimekusudiwa na Bwana juu ya wakati huo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema msimu mpya, nimesema nikatolea mfano wa ndoa. Mtu anapooa na kuolewa, maana yake moja kwa moja ameingia kwenye msingi mpya. Na watu wengi wanaenda kwenye msingi, kwenye misimu hiyo mipya bila ya kujua ya kwamba yupo adui ambaye amesimamisha vita. Ukicheza vibaya anakumaliza. Na watu hawa wanaingia kwenye baraka zao, kwenye ndoa. Baada ya miaka kadhaa wameingia kwa furaha, wameingia kwa amani, lakini baada ya siku chache ndoa inabadilika, maisha ya ndoa yanabadilika, mifumo inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu waliingia bila kujua ya kwamba yupo adui. Walipooana wakaona ile furaha, wakafurahi, wakashangilia kwamba tayari tumeoana, wakabaki na ile furaha, wakabaki na kile kicheko, wakasahau ya kwamba yupo adui ambaye anaweza akawaharibia ndoa yao, yupo adui ambaye anaweza akawaharibia msimu wao mpya ambao wameuanzisha kwa ajili ya Bwana. Na kwa sababu katika ndoa lipo kusudi la Mungu ambalo limekusudiwa kwa kila mwanadamu, na katika ndoa Mungu amekusudia furaha na amani, Mungu amekusudia baraka. Lakini cha kushangaza, baada ya siku chache ndoa inabadilika, kumekuwa na ugomvi, kunakuwa na shida, kunakuwa na kilio, kila siku ni huzuni, kila siku ni kupigana. Nini? Sio wao, bali wamempa nafasi yule adui ambaye hawakumjua ya kwamba yupo kwa ajili ya kuachilia vita na kuwashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamejaribu kuanzisha biashara. Walipoanzisha biashara zao wakatembea vizuri, ndani ya miezi mitatu biashara yao ikanawiri vizuri na faida walikuwa wanapata faida nzuri. Lakini baada ya kuanza mwezi wa 4 tayari biashara yao ikaanza kuharibika, tayari wakaanza kufilisika, faida wakawa hawaioni tena, pesa wakiuza hawazioni tena. Nini sababu? Sababu waliingia kwenye msimu huo mpya wa biashara, waliingia kwenye kipindi hicho bila ya kujua ya kwamba yupo adui ambaye anaweza akasimama na kuwaharibia biashara yao. Na mpaka leo tunavyoongea, na wengine wako mahali hapa wamejaribu kufanya kila biashara, bado imekataa. Nini? Kwa sababu walienda kichwa kichwa, walienda kwa uzoefu wao ambao walikuwa nao tangu awali. Hawakujua ya kwamba huo ni msimu mpya, na katika msimu mpya ipo mifumo mipya ambayo unapaswa utembee nayo. Lazima ujue ni namna gani nitembee katika huu msimu mpya nilionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila hatua unayoifikia mpendwa, kumbuka yupo adui kwa ajili ya kukuharibia. Unapoajiriwa, huo ni msimu wako mpya, ni kipindi chako kipya. Katika kipindi hicho kipya, kumbuka yupo adui kwa ajili ya kukuharibia. Unapoingia kwenye kilimo, katika msimu huu wa kilimo, ujue wazi kabisa ni kweli, na pengine baada ya kuvuna mwaka jana ukawa na mipango mizuri kwamba mwaka kesho nitalima sana, nitalima heka kadhaa, nitalima kiasi fulani, nitakodisha shamba hekari 5 niweze kulima mahindi kwa wingi, nilime mpunga kwa wingi. Lakini tayari umeingia msimu, mipango yako yote imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio ulipanga mipango hiyo, na ilikuwa ni mipango miema sana, ilikuwa ni mizuri sana, na Bwana alikuwepo kwa ajili ya kukusapoti ili uweze kufikia makusudio yako, lakini ukasahau ya kwamba yupo adui ambaye anaweza akasimama na kukukwamisha kufikia makusudio yako ambayo umeyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ndiyo mashamba wanayo na mpaka sasa wameanza kulima, na wengine tayari wanaandaa, ndio, lakini wameingia bila kujua ya kwamba yupo adui. Ndio unaweza ukalima, ukapanda na mbegu, ukapalilia vizuri, ukaweka na mbolea, lakini cha kushangaza usivune mavuno ambayo uliyakusudia. Kwa nini? Kwa sababu tayari adui alikuwa ameingia na kuharibu ili kukuzuia usifikie kule ambako umekusudia wewe kufika. Lazima ujue kila hatua unayoingia ina vita. Adui yupo kwa ajili ya kuleta vita. Bwana Yesu asifiwe. Unapobeba ujauzito, huo ni msimu mpya, Katika msimu wako huo mpya, lazima ujue yupo adui ambaye atasimama kwa ajili ya kuachilia vita na mashambulizi kwa ajili ya uharibifu. Kwa sababu mpaka sasa tunashuhudia wapo wamama wengi wanabeba ujauzito, lakini baada ya miezi fulani inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu adui, lazima ujue huo ni msimu mpya, ni kitu kipya ambacho unapewa, na katika kitu hicho kipya upo mfumo wa kuenenda, na adui lazima asimame katika mfumo wako huo mpya, kwa sababu yapo mafanikio katika mfumo wako, katika msimu wako huo mpya, na ili kusudi usiweze kufanikiwa lazima shetani aachilie uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8.
Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile
ya 5 na ule mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8.
Wa 8 ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi,
kwa sababu adui yenu ambaye ni mshtaki wenu anatajwa kwa jina la Ibilisi ambaye ni Shetani,
kama simba aungurumaye,
yeye yupo kama simba aungurumaye, amesimama kama simba mwenye njaa kali,
huzunguka zunguka,
ambaye kazi yake ni kuzunguka huku na kule,
akitafuta mtu ammeze,
akitafuta mtu ammeze.
Yes.
Sijui umenielewa kwamba katika kila hatua unaoiendea shetani huwa yupo kwa ajili ya kuachilia vita ili kusudi aweze kukushinda na kukuharibia. Katika waraka huu wa Petro wa kwanza sura hii ya 5 na mstari wa 8, Biblia inatuambia ya kwamba lazima mjue mshtaki wenu, adui yenu shetani, yeye yupo kila wakati, kila saa, kila majira, kila misimu. Kazi yake nini? Kazi yake anazunguka zunguka, maana anaunguruma, maana yake ana njaa kali. Anapomuona mtu ameingia kwenye msimu huo, kazi yake ni kumtafuta aweze kummeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasubiri mtu aingie kwenye msimu wake mpya, aingie kwenye revo yake ambayo amekusudiwa na Bwana. Kazi yake ni kumsubiri huyo mtu aweze kumwangamiza, aweze kumharibia, aweze kumpoteza. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau jambo hili ya kwamba kila hatua unaoipiga yupo adui ambaye anakutafuta kwa ajili ya kuachilia vita, yupo adui ambaye anakutafuta kwa ajili ya kukuharibia, kuachilia uharibifu katika jambo lako, katika jambo ambalo umekusudia. Shetani yupo kwa ajili ya kuachilia uharibifu ili aweze kukuharibia, aweze kukufuta kabisa kwenye ramani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoingia kwenye msimu mpya, nataka nikupe mambo mawili tu kwa kifupi sana ya kufanya ili uweze kushinda. Jambo la kwanza, mkabidhi Bwana hatua zako. Katika msimu mpya unapoingia, iwe ni msimu wa kilimo, iwe ni msimu wa ajira, iwe ni msimu wa biashara, iwe ni msimu wa huduma, iwe ni msimu wa jambo lolote ambalo umekusudia kuingia, ambalo Bwana amekuletea. Jambo la kwanza, ili uweze kushinda, mkabidhi Bwana hatua zako. Katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 37 na ule mstari wa 23, Biblia inasemaje? Mkabidhi Bwana hatua zako katika kila hatua ambayo unaenda, ili uweze kuvuka ng'ambo, lazima umkabidhi Bwana hatua zako. Zaburi ya 37 na ule mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
Jiepushe na uovu,
Ndiyo.
utende mema.
Zaburi ya 37 mstari wa 23.
Zaburi 37 Ule mstari neno la Mungu linasema, hatua za mtu
37. wa 23 inasemaje? Hatua za mtu
zaimarishwa na Bwana,
zinaimarishwa na Bwana,
naye aipenda njia yake.
naye Bwana aipenda njia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Katika kila jambo ambalo unaingia, kila mahali ambapo utaingiza, kila mahali ambapo utapelekwa, kila mahali ambapo umekusudiwa ukaingizwa na kuketishwa, lazima umkabidhi Bwana hatua zako. Tunaposema hatua, maana yake ni yale mambo ambayo utayatenda ambao umepewa na Bwana, ambao umekusudiwa na Bwana, ufanye jambo sawasawa na Mungu ambavyo amekuonyesha. Katika msimu huu wa kilimo, Bwana amekusudia watu waweze kulima. Watakapolima, maana yake wapate mavuno mazuri. Watakapopata mavuno, watakuwa na chakula cha kutosha, wataimarisha uchumi wao. Maana wengine watalima mazao ya biashara ambayo yatawasaidia kuinua uchumi wao. Wengine watalima mazao ya chakula ambayo yatawasaidia kuwa na chakula majumbani mwao, ili kusudi waweze kuyatimiza makusudi ya Bwana. Kwa hiyo usipomkabidhi Bwana hatua zako katika msimu wowote ambao unauendea, ni vigumu sana kufaulu mpendwa, ni vigumu sana kuvuka ng'ambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui yupo kwa ajili ya kukusubiria ili aweze kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu waliingia kwenye misimu yao mizuri, kuna level walipelekwa, kuna hatua walipelekwa nzuri, lakini kwa kutokujua hawakuenda, hawakumkabidhi Bwana hatua zao, wala hawakukumbuka ya kwamba yupo adui, na matokeo yake mpaka leo hii wanalia. Nini? Kwa sababu adui aliachilia magonjwa kwao, na mpaka leo wanateseka, mpaka leo wanalia, hawana hata mfariji, hawana hata wa kuwasaidia. Lakini nawatangazieni habari njema ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni ambaye anafuta machozi ya wote waliao. Yupo Mungu wa mbinguni ambaye anatupenda kwa ajili ya kutusaidia, maana msaada wetu upo kwa Mungu peke yake. Hata kama umekosa msaada kwa wanadamu juu ya shida ambayo ulionayo, ambapo uliachiliwa mashambulizi na adui, na adui akakuondoa katika mpango wa Mungu, na leo hii unateseka mpendwa, na leo hii unalia, lipo tumaini kwa Mungu, maana Mungu amekusudia kuachilia msaada kwako. Mungu amekusudia kukuinua tena. Mungu amekusudia kukurudishia furaha yako.
Yes.
Wewe uliyelia kwa muda mrefu, upo msaada kwa Bwana.
Yes.
Wewe mwachie Bwana atawale.
Yes.
Mwambie Bwana, ongoza hatua zangu.
Yes.
Ni kweli Bwana, sikujua ya kwamba kila hatua ninayoiendea yupo adui ambaye amejipanga kwa ajili ya kuniharibia maisha yangu, na ndiyo maana leo hii ninalia, ndiyo maana leo hii ninateseka, kwa sababu adui ameshanipiga, adui ameshainua vita juu yangu, ndiyo maana ninahuzunika.
Yes. Yes. Yes.
Lakini leo nimejua ya kwamba wewe upo Bwana kwa ajili ya kuimarisha hatua zangu. Baba, imarisha hatua zangu. Mwambie Bwana kaimarisha hatua zako jioni ya leo, na hatua zako zitaimarishwa.
Yes.
Jambo la kwanza la kufanya ili uweze kufaulu katika msimu wako, lazima umkabidhi Bwana hatua zako, maana hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Jambo la mwisho, twende tukaombe. Mtafute Mungu akupe msaada katika vita ulionayo juu ya msimu wako mpya. Yawezekana kuna mahali umeingia kwenye biashara, unaona mashambulizi makubwa. Pengine umejenga nyumba nzuri, umekuwa na mafanikio mazuri, tayari umeanza kuona mashambulizi, watu hawakupendi tena, watu wanakunena vibaya. Nini? Sio sababu kwamba una nyumba nzuri, ni kwa sababu tayari umewekwa kwenye msimu mpya wa kupewa baraka katika nyumba yako.
Ndiyo maana mashambulizi yamekuwa ni makubwa mno. Lakini Biblia inaniambia kwamba jambo la kufanya ili uweze kushinda, mtafute Bwana akupe msaada. Katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 46 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Zaburi ile ya 46 na ule mstari wa kwanza
Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio
linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
na nguvu, msaada utakaoonekana tele
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
wakati wa mateso.
Yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye atakayetufariji, yeye ndiye atakayetuinua tena tujapodharauliwa. Yeye ndiyo kimbilio letu na msaada uonekanao tele wakati wa kuteswa. Yeye ndiye msaada wetu tuwapo wagonjwa, tuwapo wagonjwa wa kubebwa, tushindwapo kuwa na nguvu hata za kwenda kanisani. Yeye ndiye msaada wetu tele, msaada utakaoonekana wakati wa mateso yetu. Maana yake mtafute Bwana akupe msaada katika msimu wako mpya unaouendea.
Yes.
Pengine umepanga kwenda kulima, pengine umepanga kufanya biashara, umepanga kufuga, umepanga kufanya jambo zuri, pengine umeingia kwenye ajira, umeomba ili upandishwe kazi kazini kwako, pandishwe ngazi, uwe wa juu. Lakini usipojua ya kwamba yupo adui na kazi yake ni kukuzuia na kukuharibia mambo yako, ukashindwa kuomba, maana yake lazima utakuwa pale pale, maana shetani hataki ufanikiwe. Mtafute Bwana wa msaada. Daudi alipoyaona hayo, alipoteseka kwa muda mrefu, akasema, msaada wangu nitapata wapi wapendwa? Akayainua macho yake juu, alipotazama akaona ni magonjwa yamemwandama. Alipoangalia akaona ni mateso yanamzunguka. Akaona roho ya ukataliwa imesimama juu yake. Akajiuliza, msaada wangu utatoka wapi? Biblia inaniambia Daudi akasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, huyo ndiye atakayenisaidia. Na katika Zaburi hii inaniambia ya kwamba msaada wetu uko kwa Bwana, maana yeye ndiye kimbilio letu wakati wa mateso, yeye ndiyo kimbilio letu wakati wa shida. Na katika msimu huu tunataka tumkabidhi Bwana hatua zetu, aweze kuziimarisha hatua zetu, ili tutakapoenda kulima tukaweze kupata mavuno mazuri. Hakuna mchawi tena atakayeingia shambani kwako kukuharibia. Hakuna adui tena atakayesimama kazini kwako kukuharibia. Hakuna atakayezuia njia zako, kwa sababu Biblia inaniambia Bwana atatuma utisho na juu ya maadui yako hawatakuona tena, hawatakukaribia, kwa sababu Bwana atatuma utisho mbele yako. Waliosimama mbele yako watakutana na utisho wa Bwana, watakutana na moto wa Bwana, watakutana na silaha za Bwana. Hawawezi tena kukuangamiza, hawawezi kuharibu mambo yako tena. Wewe nenda ukalime, hawawezi kuharibu tena, kwa sababu Bwana anatuma utisho katika hatua zako. Haleluya, haleluya. Adui aliyesimama kwa ajili ya kukuzuia lazima akaibishwe na Bwana, maana yeye ananiambia Bwana atawapiga watesi wako, na wewe utasimama, utatembea kwa ujasiri mkubwa. Hebu simama kwa miguu yako.
Hosanna,
Wewe unayetufuatilia kupitia redio,
Hosanna,
mahali ulipoungana nasi,
Mungu wetu
mahali ulipo unaweza ukaomba pamoja nasi.
unayetupenda Bwana,
Ipo nguvu ya Mungu inashuka mahali ulipo.
unayetupenda Yesu.
Wewe mwanafunzi ambaye unatusikiliza,
Hosanna,
omba kwa ajili ya mtihani wako.
Hosanna,
Hosana, Sana Bwana.